Hoja ya reforms ambazo Mheshimiwa Tundu Lissu anazungumzia, sisi ni wasomi, tusidanganyane. Reforms ziko za aina nyingi. Kuna legal reforms, mabadiliko ya kisheria, kuna institutional reforms, mabadiliko ya kimuundo, na kuna social reforms, mabadiliko ya kijamii. Mabadiliko namna gani Tundu Lissu unahitaji ili uchaguzi ufanyike? Hoja yako ina heng heng. Sasa hatuwezi tukaendeshwa kwa makelele ya wapiga debe na wapiga madalali. Sisi taifa letu tumesoma, tunaendelea kusoma, tunafanya kazi pengine kwa kuheshimu misingi ya katiba yetu. Mabadiliko ya namna gani unayohitaji yafanyike katika taifa letu ili uchaguzi ufanyike? Na hata mabadiliko unayohitaji, Mheshimiwa Tundu Lissu, wewe ni mbobevu wa masuala ya sheria, unaelewa utaratibu unaopaswa kufanyika ili mabadiliko hayo yafanyike. Swala la mabadiliko yanayohusu maslahi mapana ya taifa haipaswi kuwa personal interest, linapaswa lishirikishe umma. Tutakukumbusha leo jambo hilo kwanza linapaswa lijadiliwe kitaifa. Ajenda ya mabadiliko itokane na Watanzania wenyewe. Ni lini umewahi kufanya kitu cha namna hiyo, Watanzania wakakutuma kwa kuambia tunahitaji mabadiliko tufanye uchaguzi? Ni lini? Tuthibitishie. Ni lini mabadiliko ya namna hiyo yamejadiliwa kitaifa yakafikishwa katika chombo cha sheria chenye mamlaka ya kurekebisha na kutunga sheria, Bunge, kwa ajili ya kurasimisha kuwa sheria rasmi ya kuongoza uchaguzi wetu? Lazima tuwekane wazi na Watanzania waelewe hivyo. Isitokee mtu akasema sema tu akamunga munga mkono. Utakuwa ni Mtanzania ama ni mtu wa ajabu usiotakia mema taifa lako kama ukimsikiliza mtu anayetumia nafasi yake kutoa matamko pasipo kujali ustawi wa taifa letu kwa siku za usoni. Leo hii Watanzania wengi wamejiandaa kwa ajili ya uchaguzi. Wako wanaotamani kuchagua viongozi bora kwa hukumu kwa kazi waliofanya kwa muda wa miaka 5. Wako waliojipanga kwa ajili ya kutumikia taifa lao kwa nafasi mbalimbali za udiwani, ubunge na hata nafasi ya urais. Wamejiandaa kwa muda mrefu. Leo hii unawaambia kutakuwa na uchaguzi. Wewe ni mtu wa namna gani? Tunasema iko ni kiburi, kiburi ama ni uasi wa kitaifa. Mimi ninaitwa Geoffrey Joram Kiliba, ni mwenyekiti wa kampeni ya Samia for Us Taifa. Ninasoma chuo cha DIT.